Bora hata nimshukuru Mungu kwa hivi nilivyo, maana hata kuna wengine hawajafika nilipo. Kama uni upepo wa machozi, basi gharika la furaha yako lije. Siwezi pigana nawe, nanyosha mikono juu, basi pigana na Mungu. Yo, mimi ninaitwa OBBY Alpha na unasikiliza Mjini Shule na Mchaga wa Kishumundu aka Kiwewe.
Baba Solomoni nini?
Baba Solomoni nimesahau.
Hapo piga unganisha tu Baba Solomoni.
Ah, twende.
Yo, mimi ninaitwa OBBY Alpha na unasikiliza Mjini Shule na my brother Kiwewe Mchaga wa Kishumundu aka Baba Solomoni. Unatoka unaenda wapi? Au usitoke, unatoka unaenda wapi?
Safi.
Washangaze Bwana, washangaze, washangaze Bwana, washangaze, yeah. Weka tabasamu usoni kwangu ili wajue wewe unaweza. Hello, shalom shalom. Kwa majina yangu naitwa OBBY Alpha, mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka Tanzania. Ninafurahi sana kusikika masikioni mwako.
Nimefurahi kuisikia hii nyimbo ndugu yangu. Safi sana. Kwanza ufikia kwenye tukio la kutapeliwa.
Situation yangu bana, nakumbuka kilikuwa ni kipindi ambacho nimetoka zangu kwetu Mbeya. Nimekuja huku Dar es Salaam kupambana. Katika kuhangaika hangaika nikajikuta kazi yangu ya kwanza kuifanya Dar es Salaam, ilikuwa ni kama kazi ya tatu hivi kuifanya Dar es Salaam, ambayo ndio ilikuwa kazi ya kuniingizia kipato, ilikuwa ni bodaboda. Sasa kwenye bodaboda nilikuwa nataka nijisajili online, yani nijiandikishe online kuwa niwe watu hao wanani request na nini. Sasa kujisajili online inatakiwa niwe na leseni, alafu mimi leseni nilikuwa sina. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu nilikuwa navyo ikabidi niviuze ili nipate hela ya leseni. Na kwa sababu huku Dar es Salaam nilikuwa mgeni, kuna bro ambaye nilikuwa ninamfahamu anaimba na yeye ni mwanamuziki.
Mwanamuziki mzako wa nyimbo za Injili.
Mwanamuziki.
Au?
Hapana, sio wa nyimbo za Injili, ila alikuwa anapenda sana muziki wangu na ni msanii mkubwa kidogo.
Yeah.
Unaona?
Tusimtaje.
Tusimtaje
Tusimtaje, tu muhifadhi yani. Anaweza akatushtaki.
kabisa. Alikuwa na rafiki yake ambaye anafahamu mambo ya leseni na nini. Kwa hiyo nikamtafuta, bro, iko hivi na hivi, niko na changamoto, nataka nipate leseni na issue yangu iko hivi na hivi na hivi na hivi. Akaniuliza nina shilingi ngapi, nikamtajia. Akasema kwanza amuulize huyo mtu ambaye alikuwa ni rafiki yake. Sasa baada ya kumuuliza, akanirudia kwa mdogo wangu amesema hiyo hela iliyopo inatosha, lakini itabidi usubiri muda mrefu sana.
We kwa mkono ulikuwa na kiasi gani?
Lakini mkononi nilikuwa na kama shilingi 75,000 hivi, kwa sababu cheti nilikuwa nacho na nini na nini, lakini wakaja wakaniambia cheti nilivyokipata ilitakiwa kipindi kile kile kabla lena yangu haijaisha nikate leseni.
75.
Kuna kitu wanakiita lena wenyewe, mambo ya TRA wanaelewa. Kwa hiyo lena yangu ikawa imeisha muda wake. Baada ya lena yangu kuisha muda wake, ikawa inatakiwa niongeze hela ili wao wanisaidie kuni nani leseni. Na hapo inatakiwa niongeze kama 130,000 nyingine. Kwa hiyo iwe 200,000 kamili.
200,000.
Mimi nikamuomba yule bro, akasema basi mimi nitakuongezea 50,000 na wewe inabidi uongeze. Kwa hiyo akaniongeza 50,000 na mimi nikaongezea hela iliyokuwa imebaki. Na hapo tukipiga mahesabu hapo, tukiweka 50,000 kwenye ile 75,000 yetu,
Inakuwa la
hela inapungua kubwa sana hapo. Piga mahesabu hapo utapata. Unaona, nikaongeza, bahati nzuri nikapambana, nikamtumia yule mtu. Yaani na yeye huyo bro akanitumia mimi. Kwa zikaunganika hela zote, mimi nikamtumia yule mtu moja kwa moja. Yule mtu tukamtumia, akasema basi sawa, saa 9 njoo ofisini. Saa 9 nikaenda, wakaniambia pale kwenye ile ofisi ambao alikuwa yeye
Anafanyia kazi
ambaye alikuwa anafanyia kazi wamemhamishia mjini.
tena mara hii mjini.
Wamemhamishia mjini. Ilikuwa ni kamuda kidogo, kwa sababu huyo bro wangu alikuwa anawasiliana naye tu kwenye simu, alikuwa hajawahi kuonana naye. Tukaenda mjini, wakasema wamemhamishia Zanzibar. Unaona? Tukampigia simu yeye, akasema nilisema muje jioni kwa sababu kuna mtu nilikuwa nataka awasaidie hapo mjini, na alisema hiyo saa 9 ndo atakuwa hapo mjini. Basi akampigia simu akasema basi amesema msubiri hapo hapo nusu saa atakuwepo. Kwa hiyo mimi nilikuwa na ndugu yangu tu mwingine. Tukasubiri pale muda ukaisha, yani mpaka wanafunga ofisi. Tukampigia jamaa akawa hapatikani. Tukaondoka. Baada nikawa nampigia sasa hizo siku continuous kama siku mbili hivi, akawa hapatikani. Baadaye akaja akapatikana, akanambia vipi alikusaidia? Akasema mtu mwenyewe akunisaidia, atanisaidia Atanisaidia pale ambapo wewe utamuhimiza yeye anisaidie. Kwa sababu mimi nilikuwa nina namba nikimpigia anasema wasiliana naye aliyenipa hela.
Ndio.
Unaona? Kumbe na yeye mtu aliompatia sijui alikuwa sio mtu sahihi. Kwa hiyo na yeye akaanza kuhangaika kumtafuta, bro wangu anahangaika kumtafuta yeye, mimi nahangaika kumtafuta bro.
Kumtafuta.
Yaani mimi namtafuta bro, bro anamtafuta yule, yule anamtafuta.
Yeye anamtafuta yule.
Unaona? Kwa hiyo ulikuwa ni mzunguko mrefu hapa.
Mchanganyiko.
Na inavyoonekana yule jamaa na yeye alikuwa anataka apige cha juu kwa akampa yule mwingine hela kidogo. Sasa hiyo ndo ikaanza kutupa shida, ndio.
Shida.
Kwa hiyo baada ya muda kidogo ikaja ikatambulika kwa yule jamaa ambaye inatakiwa nani leseni ameshindwa kwa sababu aliweka hela ili leseni itoke, lakini wamekuja kukagua muda ambao leseni ili yani muda ambao nimepata leseni ile muda ambao nimepata cheti cha VETA, I mean cheti cha driving na muda ambao nimekuja kusajili leseni ni muda mrefu.
Ndio. Ushapita muda.
Kwa hiyo inatakiwa niende kuwatafuta maveko sijui na nini ili wakanijaribu kama kweli najua kuendesha na nini.
Ndio.
Kwa hiyo kikawa ni kipengele tena kingine kirefu, na mimi hapa nikawa sina hela nyingine ya kuongezea. Kwa hiyo ikabidi tu ile hela ambayo nilikuwa nimeitoa iwe imeshaenda na mimi nibaki tu na maumivu yangu. Kwa hiyo nilipitia hiyo changamoto.
Kwa hiyo blaza yeye alikuambiaje sasa baada ya Yesu, sababu ndio ulimtumia hela yeye amtumie huyo?
Yaani bro alinitumia mimi 50,000.
Akutumia 50,000.
Mimi nikaziunganisha nikamtumia mtu aliyesema nimtumie.
Ni wakala wa mambo ya leseni.
Mambo ya leseni, yuko kwenye leseni. Na ni kweli alikuwa kwenye leseni.
Sasa
Lakini sasa na yeye ikawa inatakiwa anavyomtafuta yule mtu mwingine amuelekeze situation kwa iko hivi na hivi na hivi na hivi, lakini yeye akamtafuta kwa namna ya kutaka anisajilie leseni. Unaona, kwa yule jamaa alivyokuwa anahangaika kusajili leseni, wakaja wakamwambia kuwa huyu ile lena yake imeisha muda wake. Kwa hiyo ili tumpe leseni inatakiwa tumkague, tuangalie kama kweli anaweza kuendesha na nini. Na unajua kumchukua veko ni lazima umlipe tena na nini.
Au mlipe pesa.
Na mimi nilikuwa sina hiyo hela. Na hela ikishakuwa deposited hauwezi ukaitoa. Kwa hiyo na yeye alikuwa tayari ameshai deposit hiyo hela.
Okay, Ali deposit kwenye mamlaka husika.
TRA sasa.
Kwa hiyo sasa wewe ulipigwa kwa kifupi, ulipigwa, ulitapeliwa.
Kwa hiyo maana yake hapo mimi nilipigwa, siwezi nikasema kama ni utapeli, ila niliingizwa mjini.
Uliingizwa mjini huku unajiona pesa umetuma mwenyewe.
Niliingizwa kabisa kabisa.
Kipindi hiko unatoka nyumbani Mbeya hiyo ndo unafika jiji la Dar es Salaam, unakutana na visanga kama hivyo.
Kabisa. Kabisa kabisa. Ndio nafika jiji la Dar es Salaam, jiji la joto. Nakutana na kisanga kama hicho hapo. Ilikuwa ni hela kubwa sana kwangu na iliniuma sana.
Kwa hiyo ilikuwa mwaka gani?
Ilikuwa ni mwaka jana tu, mwezi wa 3.
Mwaka jana.
Mwaka jana mwaka 2022 mwezi wa 3.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Sasa wewe unawashauri vipi watu wa namna kama namna yako ambao wanahitaji leseni na tunaita vishoka, kuwaona vishoka na wasiende kwenye mamlaka husika?
Ambao wanataka leseni kwa sababu unajua mimi mara ya kwanza nilienda kwenye mamlaka husika alafu nikaona kama iko complicated sana, unaona? Sasa nianze kumuita tena veko na nini.
Foleni.
Kwa hiyo nilivyomtafuta yule bro, nilikuwa nataka aniambie kama kuna shortcut. Sasa hiyo shortcut ndio iliniumiza mimi. Kwa hiyo ninachoweza kuwashauri watu ni kuwa wasipende sana shortcut. Shortcut sometimes zinasaidia, lakini sometimes ndo yanawakuta mambo yaliyonikuta kama mimi. Sijajua ni wangapi yamewakuta, lakini yakikukuta yanakukuta unakuwa vibaya. Kwa sababu unajua ukiwa unataka shortcut, maana yake uko kwenye situation ambayo unahitaji uharaka, na ukifuata process zinachukua muda kidogo. Kwa hiyo nadhani hiyo ndo ilikuwa changamoto yangu. Kwa hiyo wasipende shortcut, wafuate tu utaratibu unavyotaka. Kama kuna kitu ambacho kinahitajika basi jaribu kufuata itifaki, naweza nikasema, kwa sababu hata Mungu pia ni Mungu wa mipangilio, haendi endi tu. Kwa hiyo hicho kilikuwa ni kipindi cha mimi kujitafuta, na kuna mtu mwingine pia pengine alifanya kitu kama changu na alifanikiwa. Kwa hiyo tulikuwa tofauti. Mimi kuna kitu Mungu alikuwa ananifundisha ili niweze kuwaelekeza watu wengine, lakini mimi pia nimejifunza.
Kwa sasa hivi leseni unayo?
Kwa sasa hivi leseni ninayo.
Uliipata kwa njia gani?
Njia ya kufuata itifaki sasa.
Baada ya kupigwa kama kufuata ukapanga foleni mwenyewe.
Baada ya ile ya kupigwa. Kapanga foleni mwenyewe baada ya kupata kidogo chochote. Nikaona hebu kwanza nipange foleni alafu nijue ninapataje leseni yangu.